Chino, yani mmejua kwanza hapo sasa ndio mlikuwa mnapataka, labda nikwambieni. Chino lazima msumbue kwa sababu huyu ni bingwa. Hapa nikwambieni kwenye maisha. Unajua alimdm Chino eh? Kabla siko naye mimi.
Hai.
Sijui umeelewa, miaka miwili ya nyuma. Sawa. Na leo mdogo wangu alinipigia Chino. Blaza, da kweli maisha siamini. Pambania ende juu. Nikamwambia shukrani mdogo wangu. Nikamwambia wewe lakini alikudm. Nikamwambia kweli blaza, DM kusoma muda. Hey, mdogo wangu hajakataa. Kwa hiyo anaona mapambano yake. Sasa hivi ndo anajilaumu, anakimbilia mahakamani. Wakati mimi tayari nishamweka mkataba huyu BASATA.
Anasema umemwahi bwana msanii wake.
Sijamwahi, ujue ngoja nikwambie. Aliidharau DM yake. Unajua mimi angalau sijui kusoma, lakini herufi moja moja nabahatisha. Kwa hiyo napenda kuangalia DM. Eh.
Doto huwa anakufuata watu wengi DM anakuana na wengine huwa unawapiga chini. Yaani ukiona mtu amekujaje unamwangalia kaja na mieyusho
Dada bibi. Safi tajiri yangu. Eh.
unamtupa. Ilikuwaje kwa Dogo Rema ukamkubali ukamsikiliza?
Ngoja nikwambie, sijawahi kumtupa mtu hata siku moja.
Kuna wale wanakuja na miyeyusho miyeyusho.
Ah, ngoja nikwambie, wengi wanakuja kwenye mitandao DM, wengine wanakuja mpaka ofisini. Lakini unamwangalia na mtu kajaje. Sio kwa sababu tayari ishakuwa influencer mkubwa, kila mtu nikupokee. Wewe mwenyewe sikupokei, nitakupokeaje wengine? Sijui unanielewa bwana. Kwa hiyo unaangalia. Ina maana ningekuwa napokea watu hata nyie msingesimama, wangejaa hapa. Nafasi hamna. Sio unaelewa, vipaji viko vingi sana hapa duniani. Vingi sana, na wengine wanatafuta masponsor kama sisi tunaojitokeza kuwapokea ili waonekane. Kwa hiyo ingekuwa shida, hata magari yasingekuwa madogo, wangekuwa wanaonekana wasanii wa vipaji. Sio unanielewa? Kwa hiyo hatupokei kila mtu, wala kwanza hatupokei mtu. Hatujatangaza sisi tunapokea mtu. Tunamaliza ya Dogo Rema ndo tunakuja sasa na wengine. Hivi unaweza kuamudu wote wewe kichogo? Eh? Wewe unaweza kuamudu wote? Sasa kwa nini mnakuwa waongo kwenye mitandao ya kijamii?
Ina maana Rema akishatoboa unapokea watu
Hapo sasa sahihi. Huwezi kuwa manager watu wawili kwa mmoja, utakuwa kuongo kigeugeu.
sasa hivi tunampambania
Alafu mimi sijatangazaga eti nina pesa. Mimi msakaliziki ujue, niko kwenye mapambano. Msakaliziki achoki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Watu wangu hawana ahadi, sina ahadi nao. Tofauti na wewe, ulinipigia una ahadi na mimi. Sijui unanielewa?
Lakini huna ahadi na watu.
Mimi watu wangu sina ahadi nao, jampu jampu no position. Atakuja saizi, atakuja jioni, mara giza tawile azana emelia. Msanii wangu twende tukalale, maisha yanaenda. Kwa nini uongopee jamii? Eti unataka wasanii hivi unaweza kuamudu vipaji wewe? Sitakuwa fujo hapo. Na utachafua jina lako, utaonekana muongo, mbabaifu, tapeli, mpigaji, majina yote utapewa wewe. Mbona unaniangalia sana vipi wewe?
Msanii alale vizuri, aamke vizuri, ale vizuri.
Eh? Mwangalie msanii, mimi mkubwa wewe. Angalia huyu mtoto mwenzio. Utaniangalia unanikazia macho rafiki yangu, mjukuu wangu huyu. Kazie macho huyu mtoto mwenzio 19, mimi 46 unanikazia macho.
Nimeona juzi comment wanasema ni muda sasa Doto kumtafutia Dogo Rema huyu msanii wa kike amchangamshe.
Na hamna, yeye mwenyewe bado sasa hizi wasomi saa 7 sio saa 6 hivi. Unajua maisha yashakuwa vita sasa hivi. Askari zangu za mazoezi hizi hapo zimetulia. Nimechelewa leo, nilikuwa mazoezi. Unajua mazoezi sio kila mtu akuone, hizi training nani bwana? Training wewe mwenyewe tu. Kiona tumbo alitoki nachukua basikeli yangu. Najichosha tu hapa na Buguruni narudi zangu. Nimepaki watoto wangu ya maisha yanaenda. Malori yangu yametulia. Maisha yanaenda. Wewe ulikuwa unasemaje bwana? Wewe hapo ulikuwa unasemaje? Haya, nimesimama na kusikiliza. Ulikuwa unasemaje labda? Malori yangu haya hapa yametulia. Haya, wewe labda ulikuwa unasemaje? Ongea, wewe ulikuwa unasemaje? Mshamba wewe unageuka nyuma, ongea. Wewe si ulikuwa juu zaidi au juu jamani? Anzaye haonekani, mmalizaye ndo anaonekana. Ongea, ulikuwa unasemaje? Nimesimama hapa. Sitaka hata kuingia kwenye gari. Malori yangu haya hapa na mengine yapo kwa watu wanaendesha. Unasemaje? Na kusikiliza wewe msomi. Ndio naamka sasa hizi malori yangu haya na mengine watu wanaendesha. Unasemaje na kusikiliza wewe? Mnafiki kikorosho. Kilo cha usuda unasemaje? Wewe unaniweza sasa? Unaniweza? Acha tu maneno, unaniweza? Acha maneno haya mtandaoni, unaniweza wewe? Shamba. Acha tu maneno ya mtandaoni, unaniweza? Malori yangu haya na mengine watu wanaendesha. Unaniweza wewe? Acha tu kimaneno ya mtandaoni, unaniweza wewe? Wewe unaweza kunizuru peke yako? Wewe hapo unaweza kunizuru peke yako? Nije sasa hivi wewe. Unitoe roho peke yako. Nije sasa hivi. Shamba wewe, jiangalie.